Tuko ndani ya Rapho aka Rapho. Leo tumeamua tupige story na yeye. Tusikie sasa Rapho aka Rapho ni nani. Before tujaendelea guys, subscribe hiyo channel hapo chini. Subscribe hapo tu chini. Unaweza share, like, comment. Shughuli itakuwa tu swafi. Tusupport huyu jamaa.
Kabisa.
Okay. Rapho.
Yeah.
So mi nakujua kama Rapho, sijui your real name ni gani? Tuanzie hapo.
My real name. Naweza ambia tu mafans tu Rapho aka Rapho.
Hiyo ni jina yenye iko kwa M-Pesa.
Hiyo ndio jina. Music industry. Rapho aka Rapho.
Rapho aka Rapho.
Yeah.
Okay, Rapho aka Rapho, unakuanga msanii, si ndio?
Kabisa.
Unapiga ngoma gani?
Napiganga trapa, napiganga genge.
So ngoma unajiandikia ama unaandikiwa?
Ngoma najiandikia manzee. Tunakuja jini tunaandika chorus, after kupata chorus, kila mtu anasaka mistari.
So ukisema mnasaka, mimi mko wengi.
Tuko mbogi manzee.
Mbogi yenu inajitaje?
Kuna mbogi yetu inajiita Gengera the Quotes Gang. Gengera the Quotes.
Hii gang, kuna hiyo time nimesikia mmetoa ile wimbo na imehit sana hapo, imetesa sana hapa mtaa Mapirere.
Na yeah.
Hiyo wimbo mlikuwa mmeitarajia itatoka the way ilitoka ama imekuwa surprise kwenu?
Maperere. Manzee, hiyo song na imekuwa surprise kwetu, si ati nini. Yeah.
Na sasa nini imefanyika hadi mmemute juu of late? Hamjatoa ngoma, si ndio?
Yeah.
Inakuwaje?
Manzee ni venye shughuli kibao manzee. Shughuli ni mingi manzee.
Time ndio hakuna.
Time ndio hakuna, lakini iko. Siwezi sema time ndio hakuna, time hakuna lakini bado hii
Mashughuli na bado ni mingi.
mashughuli ndio mingi manzee. Na unaona tu tulikuwa mbogi manzee. Sasa kila mtu ako jiji manzee. Tuko separate ndio maana.
Oh, so umeamua kujiseparate kidogo lakini hamja break up the gang.
Hatuja break manzee, ni shughuli tu.
So tuwatarajie soon mnakuja.
Piga tu taja tu.
Ama mna mute for how long?
Soon manzee, mafans tunamuoki.
Unajua mnaweza tu mko tu mnatuweka tu mnakuja mnakuja na hamkuji. Tuwatarajie nini haswa tu?
Manzee, tarajia soon manzee, tunamuoki manzee.
Na maubaya.
Na ubaya sana manzee. Mafans.
So tukiwa pending hivi tuseme kuna ngoma tu mwingia studio ama bado inakuwaje hapo, mtuweke clear hata si tukijua si wasanii, mafans wenu tukiwategea hapa nje tujue tu any day kitu inaweza drop.
Manzee,
Mumerekodi bado?
kuna song na tumerecord manzee juzi soon. Hata nimeiweka YouTube manzee, audio.
YouTube.
Ni kali manzee. Tarajia tu video soon.
Okay, hii YouTube yenu tu hebu ambia mafans waipata wapi hiyo nini audio yenu umesema?
Manzee, YouTube manzee, search tu Gengera the Quotes manzee. Subscribe manzee, piga support ya maboys manzee.
Muhimu muhimu. Okay.
Vitu hizi zinamoka.
Rapho aka Rapho.
Yeah.
Unatokea side gani haswa?
OG manzee, OG manzee.
OG iko wapi?
OG iko Kisii.
Iko Kisii.
Yeah.
Wewe ndio unatesa huko mbaya sana.
Si ati natesa manzee, Kisii tunakuanga na wasanii wengi sana lakini
Yeah, nimesikia Apoko amesema ametoka kwa gospel. Chairman mwenyewe Apoko.
Apoko.
Ni Mkisii mwenzenu? Mamua sasa unataka kushirikiana naye mfanye ile kitu ama inakuwaje?
Manzee kwa saa hii mimi sijaamua kupiga naye ni msanii collabo. Mimi nataka kwanza nijiamini mi peke yangu kisolo manzee. Nipige tu zangu si hit kabisa. And at least pia mimi nitafutwe sasa. Si ati mimi natafutana.
Oh, unataka sasa wakutafute.
Pia mimi wanitafute manzee.
Kwani ulinyimwa korabo?
Si ati nimenyimwa collabo. Si unaelewa tu nataka nijiamini kwanza mi binafsi. Naweza piga ngoma na inaweza hit.
Oh, unajilevelize uone tu umefika wapi.
Yeah.
Okay. Tukiwa hapa kwa music.
Yeah.
Umekuwa kwa industry how long?
Nimekaa for 3 to 4 years manzee. Kwa industry.
Na mbona hatujakuwa hiyo ngoma venye lakini hapo unatuangusha mzee. Hapo umetuangusha. Hapo venye umeamua kujiseparate hivi.
Si ati ni kujiseparate manzee.
Hebu
Si unaona tu mi mbogi yangu ilienda jiji after kumada shule na mi that time sikuwa nimemada shule. Sikuwa nimemada shule. Unaona sasa
oh, so unamaanisha hii mbogi mlianza mkiwa shule?
tulianza tukiwa bado kidato manzee.
Na ilikuwaje hadi mkaanza hiyo mkiwa shule? Nani alikuja na hiyo idea mnaweza form hii kitu?
Sasa tuliamua tu after kupiga tu mboka kimoja. Si unaona mbogi ni kumua kitu kimoja na kuna vitu zenye huwa mna discuss.
Kimoja.
Sasa kukuja pamoja kila mtu anapiga ka freestyle hapa tu pole pole manzee. Tukajiamini tunaeza.
Mkaamua kuingia studio.
Tukapata tukaenda after kwenda after Kona yenyewe tunaweza toa dopa manzee. Tukaamua kumweke kwa studio.
Okay. So far challenge ni gani umeona hapo kwa music industry?
Manzee, challenge nazo ni mingi.
Mhm. Kaa gani?
Kitu ya kwanza, unaweza toa dopa manzee ni kali, lakini before it nayo ni noma.
Aha. Mhm. Ni ngori. Mhm.
Na lazima upitie matusi kwa wasee. Hiyo nayo ni obvious.
Mhm.
Unaona sasa, nyinyi hamuwezi, sijui nini.
Mhm.
Unaona sasa kuna challenge mingi unapitia manzee.
Mm. Oh, unapata mtu anakudiscourage kabisa.
Ana kabisa ile mbaya sana. Si unaona unaelewa tu manzee.
Mhm.
Capital nayo ni Tuko shule manzee kidato manzee.
Ni ngumu. Mhm.
Sasa unaona resources ni ngumu. Na mzazi wangu haezi kubali kunilipia niende studio, akose kunilipia niende shule. Atasema maybe shule imenishi.
Okay. Mhm, imekushinda.
Sasa unaona.
Okay, tukiwa hapo bado, msanii yupi sahii unaona hapo celebrity mwenye unaweza sikia, yani hata anytime akupigia tu simu, akisikia tu ngoma yako vile imesema hapo YouTube, akienda tu asikize hivi, wote wamesikiza, wacha niweke in that way, mwenye unaweza expect unaweza piga naye collab tu anytime, yani huyo tu unaonanga tu huyo anakuwa my role model.
Yeah. Hii busy huku Kisii ama the whole Kenya ama manzee kwa sahii mimi naweza sema manzee Khaligraph nampenda sana manzee, namtii sana.
Okay, celebrity wote in general. Mhm. Unamtambua.
Ile mbaya sana.
So hii kitu ikifikia najua ataipata.
Aha.
Unamwambiaje?
Manzee Khaligraph nakudai manzee, tupige na wewe shughuli basi.
Mhm.
Manzee, kijana ni gwiji manzee, kijana ni mdogo lakini mistari anazitema mbaya manzee.
Mhm.
Niko sure nikipiga na wewe shughuli manzee, itakuwa fine mbaya sana.
Atajikonfirmia mwenyewe. Si ataingia YouTube atajionea hiyo nini?
Kabisa manzee, tunakupenda kama baba wetu manzee Khaligraph.
Hiyo kazi. Okay, Rapho.
Kabisa rafiki Rapho.
Sasa tukiingia tukitoka kwa music kidogo. Najua tu unaona tu hapa wewe mchanga bado.
Mi bado ni
Bado uko na mtu ama inakuwaje?
mi naweza sema umeniulizaje?
Uko na mtu?
Mtu aje, mtu wa aina gani, demu ama yenye mi naweza sema, mi naweza sema mi niko single by the way.
Dem, uko na dem. Mm. Ama umewekwa? Ah. Ah, ai wasanii wanakuanga aje single?
Kama kuna makrashi
Tokeni hapo. Ninyi mnapenda kujichocha.
manze, kama kuna makrashi manze, Rapho jua ako single.
Ah, hapo unaanza kutudanganya tuko single.
Niko single by the way.
Guys, hebu tupatane hapo kwa comment section. Hebu niambie huyu jamaa anaweza kuwa single huyu kweli?
Kweli niko single. As in nilikuwa na demu lakini tuliseparate. So kwa saa hii niko na space.
Aha.
Makrashi saa hii niko na space.
Ulimcheza ama alikucheza?
Hapana.
Aha.
Tuliamua hivyo tu. Tuliamua hivyo manze.
Aha.
Yeah.
Okay. So hapo watu wacheza na DM.
Kabisa.
Ha?
Kabisa.
Okay, tukiwa hapa tena wacha turudi kwa music kidogo.
Yeah.
Hapo kwa ma celebrity, female celebrity Kenyans. Kenyan female celebrity.
Aha.
Ni unakuwa na crush upi?
Manze nakwanga nimecrushia manze. Saru wa Manyaru manze. Femi One manze.
Saru,
Nyi ndo mnakwanga macrush wa Rapho aka Rapho mbaya sana.
mbona Saru, mbona Saru, mbona Saru?
Enyewe Saru ni mcute manze ile mbaya.
Mhm.
Na design yenye anazitema mistari zake. Ananivuta mbaya sana.
Unapenda ngoma ya Saru ama ni Saru mwenyewe unapenda?
Napenda yeye pia yeye, napenda ngoma zake manze.
Aha.
Design anazitema manze.
Mhm.
Ananivutia mbaya sana. Yeye ndio the first lady kuwa crush wa mimi manze.
Mhm. Saru najua itakupata. Crush wako ndo huyu hapa.
Kabisa mbaya sana. Ah, acha tu.
Ha?
Tusiseme.
Okay, tukirudi hapa Kisii.
Ah,
Crush yupi hapo the female nini artist una hapa Kisii?
the female crush. Mi naweza sema kuna Uro na msanii manze hapo Kisii.
Aha. Lona msanii.
Eh, yeye pia anakuanga crush wa mi mbaya sana.
Aha. Ah.
Pia anakuanga tu crush wa mi mbaya sana. Si ati nini.
Okay, hata itamfikia. Alafu ila fo ike ila fo.
Yeah.